Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Ni kwamba kwa mara ya kwanza kabisa bibie FEZA KESSY, tunafahamu kabisa kwamba huyu ni mwanadada ambaye amekuwepo katika game kwa muda mrefu sana, na kama unakumbuka vizuri FEZA KESSY bwana alikuwa ni msanii wa Bongo Flava, lakini kwa muda kidogo akawa amepotea kwa namna moja au nyingine, lakini hivi karibuni tu akapata tena umaarufu, na hiyo ilitokana na yeye kuonekana katika video ya Wote ambao ni video ya mtu mzima HARMONIZE Konde Boy, na kutokana na kuonekana kwake katika video hiyo bwana, kumefanya umaarufu wa FEZA KESSY umekuwa boosted again, yani kwa mara nyingine tena tunaweza kusema kwamba akarudi mjini, yani tukaanza tena kumzungumzia, kumfuatilia na vitu vingine kama hivyo, kutokana na video ile ya Wote. Ilikuwa ni moja kati ya video kali sana kutokana na chemistry ambayo ilionyeshwa na mtu mzima HARMONIZE mule ndani, na mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Ni moja kati ya video bora kabisa kwa mwaka huu wa 2023 kutoka kwake HARMONIZE Konde Boy, ambapo humo ndani video vixen ilitumika FEZA KESSY. So hapo ndipo umaarufu wa FEZA KESSY ukarudi tena kwa mara nyingine, na watu wakawa wanamfuatilia FEZA KESSY katika kila kitu ambacho anakifanya, hususan katika swala la mahusiano, ambapo watu wengi sana walidhania kwamba Feza atakuwepo katika mahusiano na HARMONIZE kutokana na kwamba chemistry ambayo wametuonyesha katika video ile ilikuwa ni kitu ambacho kinaonekana kama ni real kabisa, yani kuna kitu ambacho kinaendelea kati yao, lakini haikuwa hivyo. Lakini FEZA KESSY amefanya interview na akaulizwa kwamba imekuwaje ukaenda kutokea katika video ya HARMONIZE, kwa sababu wewe pia tunakufahamu kama msanii, imekuwaje umeenda kutokea katika video ya msanii mwingine, au sasa hivi umeamua uingie katika upande huu? Akasema hapana, hapana. Akasema kwamba hapana, sasa hivi ni kwamba Feza yeye mwenyewe amefunguka akidai kwamba yeye ni msanii, lakini ameonekana katika video ya HARMONIZE kutokana na chemistry ambayo ilikuwepo, yani vitu vingine vilitokea tu hapo hapo, alipendezwa tu au alidhidhia kuonekana katika video hiyo, lakini sio kwamba yeye anataka kuwa video vixen sasa hivi, hapana. So haikuwa hivyo. Sasa kuna issue ambayo ilitokea siku kadhaa zilizopita katika uzinduzi wa Marioo album ambayo inafahamika kwa jina la The Kid You Know. Marioo alizindua album na katika album yake bwana aliwaalika watu wengi sana, aliwaalika macelebrity wote wakubwa mpaka viongozi wa serikali. Lakini katika swala la macelebrity wakubwa ni kwamba Marioo bwana alimualika mtu mzima Diamond Platnumz, alimwalika HARMONIZE, akamwalika Rayvanny, akamwalika Alikiba, lakini aliyetokea alikuwa ni Alikiba na Rayvanny. Sasa HARMONIZE hakutokea, japokuwa HARMONIZE ana ngoma ya kolabo ya kati yake yeye na Marioo ambayo ilifanya vizuri, lakini pia vile vile ni kwamba Marioo katika ile album alikuwa na kolabo pia na Alikiba, vile vile alikuwa na kolabo na Rayvanny. Sasa HARMONIZE hakutokea, alikuwa Rwanda akarudi kwa ajili ya tukio hilo, lakini hakuapia katika siku ile pale Mlimani City katika uzinduzi wa albamu hiyo ya Marioo. Sasa Rayvanny bwana alimake headline siku hiyo tokea mchana mapema kabisa, alionekana akiwa yuko na FEZA KESSY. Bwana, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli siku ile, mambo yalikuwa ni mazito haswa, maana walionekana FEZA KESSY akiwa yuko studio na Rayvanny wakiwa wanapigana magitaa, wanakunywa vinywaji vya hapa na pale na vitu vingine kama hivyo, na watu wakaanza kuspeculate kwamba Rayvanny bwana anafanya hivyo makusudi tu ili mradi tu kumkera au kupita na upepo wa mtu mzima Konde Boy. Sasa na hata siku ile katika uzinduzi wa albamu hiyo ya Marioo ya The Kid You Know ni kwamba alitokea Rayvanny na FEZA KESSY siku ile na mambo yakawa ilikuwa ni wali make headline by the way. Sasa watu walikuwa wanajiuliza kwamba FEZA KESSY kuna nini kinaendelea, ni kwamba hawa wote ni washikaji, ana mahusiano na mmoja wapo, na kwa nini ameamua kujiweka katikati ya hawa watu wawili ambao inafahamika kabisa kwamba wana utata? Maana hata hii Januari iliyopita hapo mwaka huu 2023 ni kwamba mambo yalikuwa ni moto kweli kweli baina yao, yani FEZA KESSY, no sorry, yani Rayvanny na HARMONIZE bwana walikuwa wakitupiana maneno kupitia kurasa zao za Instagram kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vimetokea baada ya HARMONIZE kusema kwamba wasanii wapunguze mambo ya kuimbaimba habari za pombe na vitu vingine kama hivyo, ambapo hilo lilikuwa ni dongo ambalo lilikuwa limemuuma kidogo Rayvanny, na akamaindi akaanza kumdondoshia maneno HARMONIZE na vita ikawepo huko mitandaoni ya maneno. Lakini so baada ya hapo, baada ya hayo yote ndio tukaanza kushuhudia vitu kama hivyo vikijitokeza. Sasa FEZA KESSY bwana ameulizwa maswali kwamba ni kwamba leo kuna interview ambayo FEZA KESSY ameifanya pale Clouds Media Group, na akaulizwa maswali kuhusiana na kitu ambacho kimejitokeza siku kadhaa hapo nyuma kwamba imekuwaje yeye amekuwa yuko kati ya hawa watu wawili ambao ni mahasimu au ni watu ambao wanashindana, yani hakuna maelewano mazuri kati yao. Sasa imekuwaje FEZA KESSY yeye ametokea katikati ya hawa watu wawili, yani HARMONIZE pamoja na Rayvanny, ambapo Feza bwana amejibu hilo swali.
For you to be between them, ndo Ma question yanaanzia.
I'm not between them na hata
Aha, sasa huyo ndo FEZA kessy ameulizwa kwamba issue na maswali mengi sana yamekuwa yakijitokeza kutokana na situation ambayo wewe mwenyewe umejiweka kwamba umekuwa between them, yani between them maana yake yani umekuwa katikati yao, yani kati ya Rayvanny na HARMONIZE Konde Boy. So FEZA kessy anasema kwamba yeye hayuko katikati yao
hiyo beef mnaongelea sijui.
na hata hiyo bifu haijui, yani anazungumzia bifu ambayo iliyopo kati ya Rayvanny na HARMONIZE.
Ah, no, you better know.
That's no, sijui.
No. So
Yaani hiyo nasikia kutoka kwako na online nimeona comments nyingi.
Umeona eh? So hicho ndo kitu ambacho Feza mwenyewe amesema kwamba yeye hajui kama kuna bifu sana sana tu ni kwamba anaisikia pale pale wakati anafanyiwa hiyo interview, na pia vile vile online amekutana na comment nyingi, lakini yeye hafahamu chochote officially ambacho kinaendelea kati ya Rayvanny na HARMONIZE.
Sijui. Sijui hiyo beef haija.
ulikuwa Nigeria?
Yeah, nilikuwa na enjoy.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekisema FEZA kessy. Sasa huku mitandaoni bwana, watu wamekuja juu bwana, wanajiuliza kwamba ina maana kwamba FEZA kessy anadai kwamba kweli hajui kwamba Rayvanny na HARMONIZE hawaelewani, na yeye ameonekana akitokea pande zote mbili huku na huku. Alitokea katika video ya HARMONIZE and then tukamwona tena akiwa na hangout na Rayvanny. Bwana, ilikuwa anafanya makusudi ili apate kuzungumziwa au ni issue ambayo kweli haijui kama mwenyewe anavyodai. Sasa watu huku mitandaoni bwana wamekuja kuweka maoni yao baada tu ya Clouds kuposti, wakasema kwamba bwana kiukweli amesema kweli ni kwamba hapa Clouds wameandika hivi, wameposti hiyo interview and then wakaandika kwamba nikipewa nafasi ya kuchagua kati ya HARMONIZE na Rayvanny, nani nikimbie naye? Umeona eh? Basi nitakimbia na HARMONIZE, sababu ni mtu wa mazoezi na atanifurahia na atafurahia mbio. Amesema hivyo FEZA kessy kwamba akipewa nafasi amchague nani akimbie naye kati ya Rayvanny na HARMONIZE. FEZA kessy amesema kwamba yeye atamchagua HARMONIZE kwa sababu ni mtu wa mazoezi na atafurahia mbio. Umesikia hiyo eh? Maneno yake kubwa haya ndo hivyo lakini. Haya, sasa hapa tukicheki hapa maoni katika comment section bwana, watu wanazungumzaje kuhusiana na hii situation ambayo inaendelea huko mitandaoni? Mambo yamekuwa ni moto kweli kweli bwana. Hapa nataka nikuelezee vitu ambavyo vimewekwa huko mitandaoni. Kwa mfano Juma Lokole amepost akasema kwamba bwana FEZA kessy anasema kwamba HARMONIZE na Rayvanny hawana bifu kabisa, kwa sababu tangu awe na ukaribu nao hakuwahi kusikia wakiongeleana vibaya. Umeona neno hilo? Haya, kuna page nyingine hapa tena wameandika kwamba bwana FEZA kessy anasema kwamba HARMONIZE na Rayvanny hawana bifu kabisa kwa sababu tangu amekuwa okay, the same thing. Okay, kuna page nyingine hapa ameelezea, amesema kwamba bwana kiukweli sisi watu wengine huko hatujapenda kabisa kitu ambacho kimejitokeza. FEZA kessy ana mbinu. FEZA kessy ana mbinu. Ukute amesha tafuta balance kama alivyotafuta kwa HARMONIZE, kaona bora amchague HARMONIZE. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen hapo. Watu wanadai kwamba FEZA kessy bwana yeye mwenyewe amechekecha, amekuwa na HARMONIZE huko akaangalia jinsi mambo yanavyokwenda, and then akaenda kwa Rayvanny pia ameangalia mambo yanavyokwenda, na sasa hivi hapa alivyoulizwa hilo swali akaona bora amchague HARMONIZE. Sasa hapa kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba okay. Kuna comment hapa za wadau wa hisa kiukweli ni nyingi sana. Yaani watu wamekuja juu kweli kweli kuhusiana na hii issue. Naona imekuwa ni mada ambayo ni sensitive sana kwao. Kuna mtu amesema kwamba bwana ni bifu za kazi na maisha yanawapeleka mbio. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana huyo dada hana lolote, kuna kitu anakitafuta, anapenda tu kuzungumzia humu mitandaoni, ndiyo maana. So ukiwa kama mdau unahisi kwamba FEZA kessy kwa nini ali hang out na hawa wote wawili, na inafahamika kabisa kwamba wazi wazi kwamba HARMONIZE na Rayvanny bwana kidogo hawako sawa. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe. Hii ndo Trend TV kwa ajili ya kupata update zaidi.